Sio posho na fedha za kumlipa mjumbe kwenda kwenye tukio. Naomba tofautishe mambo mawili. Hawa mlalamikaji na mdaiwa hawapasi kuwalipa wajumbe posho. Sawa sawa. Wanachopaswa ni kulipa tu kama
Au kama wana uwezo wa kuleta gari
wanachukua wajumbe. Kwa hiyo kama ni suala la usafiri, wakakodisha Noah kwa bei wanayoijua wao, nyie ingieni nendeni mkaone tukio, rudini kazini kwenu. Mnataka mpewe keshi ya nini? Naeleweka? Mnataka keshi ya nini? Mnapotaka keshi ndo mambo mengine, na keshi zingine zinapitishwa humo humo, na keshi zingine zinadaiwa humo humo. Mnaanza kuwatwisha hawa watu mizigo isiyostahili. Swala ni kwenda kwenye tukio kutoka pale Njoro kwenda Ukongo, sio? Kama ameleta Noah, wewe unataka hela? Wewe unataka hela tena? Na kama ni mmoja, kwa mfano ni mdai ameleta Noah na mdaiwa aingie humo ndani, mwende pamoja, mrudi pamoja, mshuke wote pamoja, kila mtu aende na njia yake. Sio mnabeba mnaingia kwenye Noah ya mdai, alafu mdaiwa mnamwacha aje na baskeli huko.
alafu
Mlikuwa mnaongea nini kwenye gari?
akasema
Naeleweka? Kama ni upande mmoja umeleta gari, wote mtulie ndani na upande wa pili.
na yule mwingine.
Sio yeye aendeshe pikipiki, nyewe mko kwenye Noah, mnaongea nini na huyo yuko kwenye gari? Haya ndio yale maadili tuliyoyazungumza. Tunaelewana? Kwa hiyo hakuna kiwango maalum, ila tunachosema isiwe ndio sehemu ya nyinyi kuanza kudai mambo ambayo hayapo.